Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, tumekutana kwa sababu matendo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Wema Sepetu pamoja na Tunda, vile vile Juma Lokole. Unajua walimwengu bana huwa wanapenda vita, wanapenda sana vita. Kwa hiyo ile issue ambayo Wema Sepetu juzi kati ambayo ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wa Tunda pamoja na Whozu, ambaye Whozu ni mpenzi wake na Wema Sepetu. Wema Sepetu akawa amemchukua akamnunulia zawadi yule mtoto, akapiga picha, akampost vitu kama vile na akaandika caption ndefu kweli kweli. Sasa watu wengi walikuwa wanasubiria labda mwanadada Tunda atamind atachukia mtoto wake kuwa anapostiwa. Yaani itakuwa kama vile yule mwanamke wa Alikiba ambaye mzazi mwenzie na Alikiba baada ya mtoto wake kuwa amepostiwa na Nifa, jinsi ambavyo alikuja akareact akaanza kutukana matusi mengi na kusema kwamba mara Nifa afute picha, vitu kama vile. Kwa hiyo lakini hapa kidogo ilikuja kuwa tofauti baada ya mwanadada Tunda yeye kuwa ameamua kupost zile picha ambazo Wema Sepetu amepiga na mtoto wake na akaonyesha kwamba anamsupport kwa namna moja au nyingine. Sasa Wema Sepetu alikuwa anaulizwa maswali, yeye akasema kwamba kiukweli mimi nilifurahia sana baada ya kuona yeye pia hajaonyesha reaction yoyote, hajachukia, na ni mtu ambaye anaonekana yuko positive, na yeye anakuambia mimi napenda pia watu ambao wako positive. Kwa hiyo watu wanasema kwamba kwa nini hawakosani hawa watu? Yaani wanachokitaka sasa, walimwengu wanachokitaka ni kumuona Wema Sepetu pamoja na Tunda wanaanza kurushiana maneno, kwa sababu Tunda ndo alikuwa anamiliki Whozu, na Whozu sasa hivi yupo kwa Wema Sepetu, na Tunda amebahatika kupata mtoto na Whozu, lakini sasa Wema Sepetu yule mtoto anakuwa anamchukua anapiga naye mapicha. Watu hawapendi, wanataka waone wanakuwa na mabifu, wanakuwa na bifu, lakini Wema Sepetu anakuambia yeye kwake anafurahia sana jinsi ambavyo Tunda aliweza kulipokea na kuonekana hajali kabisa maneno ya watu na yuko peace na mambo yanaendelea kama kawaida. Sasa Juma Lokole ameweza kuposti interview ambayo ikimuonyesha mwanadada Wema Sepetu akiwa anazungumza hayo maneno, alafu akaja sema kwamba sasa kwa nini hawagombani? Yaani Juma Lokole anaumia kweli kweli kuona kwa nini hawa watu hawagombani. Yaani kwa nini Wema Sepetu pamoja na Tunda wanajibishana vizuri tu, Wema hajibu vibaya, lakini pia Tunda inaonekana kabisa anamkubali Wema Sepetu. Kwa wanachokitaka walimwengu ni kumuona Wema pamoja na Tunda wanaanza kurushiana maneno, mara wewe ni mchawi, utanulia mwanangu, mara wewe uko hivi na hivi. Kwa ndo furaha ya wambea wa Instagram. Sasa Juma Lokole baada ya kupost interview na kusema kwamba kwa nini wagombani sasa jamani, na kuweka emoji ya kulia, wewe kwamba wewe ogopa mtu wa hivyo, ulikuwa rafiki yake umpokonye mwanaume abaki na kuchekea tu. Wewe uliona wapi umemfanyia mtu ubaya eti bado anakuonyesha tabasamu? Uliona wapi? Tabasamu huficha mengi sana. Yaani Tunda alikuwa ni rafiki yako kabisa Wema Sepetu, alikuwa ni rafiki yako, kumbe ulikuwa unamnyatilia mume wake, na baada ya hapo ukamchukua mume wake, halafu eti sasa hivi unasema kwamba anakuchekea tu vizuri, wala hamna bifu lolote. Wewe kuwa na akili yako kichwani, ipo siku atakufanyia mazito, hutakuja kuamini maisha yako yote. Unasema japo kunywa Tunda alimwacha Whozu wala hakuachwa. Ila bado bwana wewe kuweza kucheka na dem wa mwanaume wako kama hana mbambamba anacheka naye. Unasema kwamba kama hamna tena mapenzi ya huyo ex, mbona mnakuwa tu na mabesti? Unasema kwamba Wema siku hizi hafanani na sauti yake. Nampenda sana Wema jamani, anavyoongea tu mimi nafurahiaga mwenyewe. Wagombane wanazingua bana. Mimi nataka wakamatane mpaka na uchawi. Tunda amebarikiwa, umemfanya furahi na iwe heri naye apate wa kwake. Wema Sepetu apate mtoto kutoka kwa Whozu, maisha yaendelee kama kawaida. Wambea hawajafurahia jamani, Juma kakosa content ya ICU. Kwa hiyo anaumia kweli kweli, kwa nini hajamjibu vibaya? Nasema ila kaunene kiasi kana raha jamani. Wema Sepetu amekonda, amekuwa kama vile mkuki. Nasema Juma umeupambania huu ugomvi ila umeshindikana. Yaani hawagombani katu, watabaki hivyo hivyo na makasiriko yako ukitaka wagombana, lakini Mungu kashasema hawagombani hawa watu. Na wewe unataka wagombane ili uweje Juma Lokole? Acha roho mbaya. Utafika mbinguni umechoka sana wewe mwanaume. Yaani unataka wenzako wagombane ili ufaidike na nini Juma Lokole? Nasema ila wewe ni mbwa, wanafiki waitwe duniani wote, wewe ni wa kwanza.
Mimi nawapenda wote jamani, sio Wema wala sio Tunda. Mungu awasaidie sana, wala hata msigombane, maana kuna maisha baada ya mahusiano. Huenda Wema Sepetu asidumu pia na Whozu wakaja wakaachana. Kwa hiyo mimi nasema tu wasigombane, waendelee kuwa washikaji hivyo hivyo. Ni kwa nini amekomaa, lakini mimi nampenda sana Wema wangu jamani. Uchawi huo jamani, Juma Lokole, acha kuombea wenzako wagombane ili uweje ufaidike na nini kwa mfano. Wasema kwamba akirudi kafinywa watagombana. Wagombane ili ugundue nini Juma Lokole, acha roho mbaya. Wasema ila wabongo mbinguni mtapasikia tu redioni. Yaani unaombea wenzako wagombane ili wewe upate content za kuongelea. Wasema kashasema anapenda positivity. Wasema kwamba sasa kugombana na Wema si ni kutafuta haka kaombewe tu dua nyingi, maana ukigombana nako utachambwa na nchi nzima. Kumbukeni haka ndo katoto ka taifa, yani nchi tunakaangalia kama katoto ketu, alafu mje ugombane nako leo tutakuchamba dunia nzima itakujua. Alafu Juma angetamani wagombane ndio apate content ya kuposti. Juma acha uchawi, acha roho mbaya. Cappuccino mzungu wa roho jamani. Wasema tatizo la Tunda ni bonge moja la mzungu, hanaga mambo ya kijinga. Yaani nikiimagine walikuja show yako kama kapo naishiwa nguvu kabisa. Yaani ndo nilimpenda Tunda big brain. Shoga wewe sio mzima Juma Lokole. Tunda wewe umefundwa sana, Mungu akubariki sana. Lingekuwa janamke jingine lingemsemea Wema vibaya, tena lingemtukana kwamba hana kizazi. Lakini wewe umekuwa na roho ya kizungu na unaishi naye tu vizuri Wema Sepetu. Wasema hivi Wema anti na Wolper angekuchukulia mtu wako si ungempeleka mahakamani au kwa Steve kwenda kumsemea. Wasema Juma wewe mchawi mkubwa. Sasa unaombea wenzako wapigane ili uweje. Juma acha roho mbaya, acha roho za hivyo, acha roho za namna hiyo Juma Lokole, unakosea sana. Wasema mimi nampenda sana Wema pamoja na Tunda. Wako very very simple, yani wako vizuri sana. Hata waseme vipi mimi nabaki na Tunda wangu tu siku zote. Wasema Tunda kwenye ubora wake, Tunda ni mzuri, Tunda hana makuu, Tunda ni mali safi. Ya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani kwa mtaka kupitia sisi nao, lakini hapo namba yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online. Basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na kupata zote ambazo tunapata nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kutokea makingo unagusa mara moja, maana yake utakuwa turn on notification kila ninapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapata nazo daily. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Naitwa Kelly, Mr. Beto wako wa kila siku.